Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo tumepata kibali, na ninaomba leo nielezee katika mambo ambayo watu wengi huwa yanawasumbua sana, hasa muda ambapo wanataka kulala. Watu wengi hujichanganya sana na kuwaza kwamba niombaje wakati wa kulala, au nifanyaje ili baadhi ya ndoto zisinipate, au nifanyaje, mbona ndoto kila siku zinazidi, afu ndoto zenyewe ni mbaya. Iko hivi, ndoto mbaya inayokutokea inategemea na umeomba vipi wakati unalala. Na ukiona umeomba kwa usahihi kabisa kwamba ndoto hizi mbaya, umefunga roho zote za ndoto mbaya, umeharibu manuizo yote mabaya ya kishetani, kisha ukalala, ukaona umeota tena ndoto mbaya. Sio kwamba Mungu hawezi kufanya jambo, hapana, ila ni Mungu kakusudia ukione tena. Kuna baadhi ya ndoto zingine tunazifukuza kwenye maisha yetu, lakini kumbe zina makusudi ya kutunoa zaidi, ya kutufanya kuwa mahili zaidi. Mfano, unapotaka kulala, kuna maeneo makuu matatu ambayo unatakiwa uyafunge ili uweze kulala. Unafunga anga, kuna mkuu wa anga ambaye anakaa, unafunga, alafu unafunga baharini ambako mpinga Kristo anatokea. Kisha cha tatu unafunga katika ardhi, ardhini. Yani ukifunga haya makundi matatu, ndoto mbaya ukiona imekupata ujue ni mpango wa Mungu na maombi yoyote ambayo unaweza ukayaomba wewe. Lakini ukiomba ukiona tukio limejirudia, umeota unakimbizwa tena, umeota umefanya hivi tena, ujue Mungu anazungumza na wewe. Watu wengi huzania kwamba mbona naomba lakini sipokei majibu, mbona nafanya hivi lakini majibu siyaoni. Ni kwa sababu gani? Mungu ameyaruhusu yale mambo ya kupate vile vile, na ukiyachukulia kwa umaanani utashangaa matukio hayawezi kukupata. Mimi nakuombea wewe, ndoto mbaya kwa kunisikiliza tu ziishe kwako kwa jina la Yesu Kristo, amen.